Mwana Hasbilioni, najua utakuwa umesikia stori nyingi sana. Mimi niko tayari kujuza tu yale ambayo Rayvanny mwenyewe amefunguka mara baada ya tetesi za yeye za muda mrefu za kujitoa pale WCB Wasafi kuvuma, and finally akawa amedhihirisha kwamba yale yaliyokuwa yanazungumzwa, yani ule uvumi ambao ulikuwa unaongereka, basi ulikuwa una ukweli ndani yake, na amethibitisha kwa kutumia video hii unayoitazama. Rayvanny alichokifanya kwanza kabisa ni kuelezea namna gani ambavyo kwa upande wake yeye yuko radhi kabisa kufanya kila kitu kwa ajili ya heshima ya nyumbani kwake, yaani WCB, ambapo ndipo ambapo yeye ametoka leo hii. Na Rayvanny ameweka wazi na kuelezea namna gani ambavyo kwa upande wake yeye ametoka pale akiwa ameridhia, lakini pia ametoka pale wakiwa wote wameridhiana. Kwa video ambayo unaitazama na kwa kile ambacho amekizungumza, ni ishara tosha inayoonyesha ni kwa namna gani ambavyo amejiweka tayari kwa ajili ya kupambana na kesho yake. Anakwambia siku zote mtoto akishakuwa mkubwa nyumbani kwao, basi hutafuta namna ya kuweza kwenda kuyakabili majukumu mengine. Akawa ameweka video ambazo ni za zamani za WCB na yeye na DiamondPlatnumz, na baadaye akaweka video ambayo inaonesha yeye kama CEO wa Next Level.
Wow. Ni miaka 6 sasa toka tumeanza kufanya kazi pamoja. My team, my family, WCB Wasafi. Upendo, umoja imekuwa nguzo kubwa sana kama team. Mengi nimejifunza, lakini pia mengi tumefanikisha tukiwa pamoja. Mimi kuwa msanii wa kwanza mwenye tuzo ya BET Awards. Mimi kuwa msanii wa kwanza kupanda majukwaa makubwa duniani kama MTV, EMAs, Main Stage, Dubai Expo na mengine mengi. Mimi kuwa msanii wa kwanza kuingia kwenye chart za Billboard. Mimi kuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa kupata streams milioni 100 kwenye Boomplay. Haya yote yalifanyika kipindi tukiwa pamoja. Shukrani za dhati kwa my family, Wasafi, lakini pia my brother DiamondPlatnumz kwa kunipa nafasi dunia ione kipaji changu nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu na kuweza kufika hapa nilipofika, kusaidia familia yangu na mafanikio mengi katika maisha yangu. My brother DiamondPlatnumz, heshima yangu kwako haitoka haifutike. Nathamini sana mchango wako. Mungu akusaidie. Na yote ulionifanyia, Mungu akuzidishie. God bless you Lion, Simba, DiamondPlatnumz. Ila mtoto anayekuwa ni yule anayetoka nyumbani kwenda kuanza maisha na kuipa heshima familia yake. Mmenilea, mmenikuza, sasa ni muda wangu kuondoka nyumbani na kuanza maisha mengine. Lengo ni ukuaji, lakini pia kuwapa nafasi vijana wengine, maana napotoka mimi wengine wanaweza kupata nafasi pia ya kusaidiwa, lakini pia ninapokwenda kuwashika mkono vijana wengine, kwa sababu hata mimi nilisaidiwa kufika hapa. Yangu machache ni hayo tu. Naitwa Rayvanny, Vanny Boy, Chui, Next Level President.
Kwa mfano, wembamba alionao Diamond unamfanya yeye aweze kucheza vizuri. Wembamba alionao aliopewa na Mungu unamfanya yeye hata anapofanya kazi zake za muziki awe comfortable. Sasa wewe ambaye ni mnene huwezi kuwa kama yeye, ndio maana yeye ni mwepesi. Sasa nakushangaa unavyojaji wembamba alionao unamfanya yeye aweze kufanya vizuri. Huwezi kumjaji tu kukomenti matusi nini. Ni kweli watu wamezoea mitandaoni kutukana, kufanya nini. Hii ni mbaya sana. Kumbuka kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ni wa thamani mbele za Mungu. Huwezi kumkosoa mwanadamu kwa sababu ya kumwangalia. Huwezi kumkosoa mwanadamu kwa sababu ya vile alivyo. Mbona wewe hawajakukosoa? Mbona wewe miguu yako imepinda? Miguu yako imepinda, una kichwa kikubwa, macho makubwa, una pua kubwa kama la kwangu.
Mbona kama unaongea kwa unanena kwa lugha, yani kama unawaona hapo.
Na waona ndio. Unajua ngoja nikwambie iko hivi. Mimi bado kwenye point ile ile. Vile Mungu alivyomuumba Diamond, ule wembamba wake ni ili aweze kufanya vizuri kwa kazi yake, kwa kazi alionao Diamond. Umeelewa? Kwa hiyo wewe utamjaji yuko hivi, yuko hivi, lakini Mungu ameshamaliza pale.
Moja ya maswali magumu, mazito, lakini pia moja ya vitu ambavyo vina trend sana mitandaoni ni Diamond kuonekana na kipenzi. Matusi yamekuwa ni mengi sana, wakimtukana, akimwona kama hajielewi, kwa nini hatambui nafasi yake, hatambui hata ukubwa wa mziki ambao anao. Unawezaje kuvaa vile afu na post mitandaoni? Hii imekaaje
Ndugu mtangazaji, kwanza namshukuru Mungu kukutana na wewe leo. Ya mimi zile picha nimeziangalia, nimeangalia sana zile picha. Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja ndugu mtangazaji. Unajua Mungu ametumba tofauti. Umeelewa? Kuna mwingine ni mwembamba, kuna mwingine ni mnene. Huu wote ni uumbaji wa nani? Wa Mungu. Lakini pia Mungu anaweza akakuumba vile ambavyo yeye anataka. Na Mungu pia anapokuumba katika umbo fulani, kuna kitu anakiweka ndani yako kupitia umbo lako.
kupitia umbo lako?
Kwa mfano, Diamond imeonyesha kwamba amevaa pensili au bukta, alafu miguu inaonekana. Si kweli? Lakini sasa watu ambao wanamtukana, watu ambao wanamjaji tu wanajisumbua. Kwa sababu gani? Ule mwili amepewa na Mungu. Maumbile yale amepewa na Mungu. Sasa unataka aweje? Wewe hujamuumba wewe, amemuumba Mungu. Mimi naongea kama mtumishi wa Mungu. Na siongei kama labda kuna kitu natafuta kwa Diamond. Na mimi nimeangalia ile clip, nimeangalia. Kwa hiyo ndugu wewe unayeniangalia, usishindwe kufanya kazi zako ukabezi kuangalia maisha ya mtu. Unapobezi kuangalia maisha ya mtu, ya kwako yanakuwa yanayumba. Usipoteze muda kumjaji Diamond. Usipoteze muda kucomment matusi kwenye mitandao.
Kuna wengine wanasema labda maybe ametafuta kiki kwa sababu anaijua ni mwembamba, halafu baada anapiga picha na baada anaposti.
Unajua iko hivi. Mimi niweze kusema kwamba unajua mtu anapenda kujiachia. Umeelewa? Sio kila muda utaonekana umevaa labda suti kama hii ya kwangu. Kuna muda mwingine inabidi urelax. Sasa mimi nashangaa swala la kurelax lisifanye wewe ushindwe kula chakula. Amefanya yeye. Wewe unakijua alichokibeba ndani yake. Hujui alichokibeba. Kwa ule mwili alionao ni wa kwake. Hata wewe ambao una comment, una mambo yako unayofanya, wewe
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,